Kwanza nimshukuru Mungu kwa kutufikisha hapa na kuiona siku ya leo, lakini vile vile niseme kwamba tumekuja hapa kutekeleza maagizo ya Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu kwamba makao makuu ya nchi Dodoma, katika mipango ya serikali ya kuweka miundombinu ya kujenga makao makuu ya nchi, lakini pia yapo mahitaji ya vyombo vyetu vya ulinzi na usalama kuhakikisha nchi yetu inaendelea kuwa salama. Sasa kwenye barabara ya kutoka Dodoma mjini kwenda Arusha kipo kipande cha kilomita 5.5 kama tulivyoona cha kuleta miundombinu kiwango cha lami kwenye hospitali hii kubwa ya kanda ya jeshi ambayo inajengwa hapa Dodoma. Mheshimiwa Rais ashatoa maelekezo, Wizara ya Ujenzi kama Regional Manager wa Dodoma alivyosema, tunakamilisha usanifu wa hii barabara ya kilomita 5.5 ambayo tukiijenga kiwango cha lami itafika hapa tulipo pamoja na maeneo mengine kama alivyosema ya humu ndani. Sasa Katibu Mkuu Wizara ya Ujenzi, kwa vile tuko hatua ya kukamilisha usanifu, maelekezo yangu ni kwamba usanifu ukamilike kabla ya mwezi huu kuisha, lakini wakati huo huo mwanze taratibu za kumpata mkandarasi. Ninajua kwa gharama ambazo mmezitaja takriban bilioni 9, baada ya kumpata mkandarasi anaweza akaanza mara moja mobilization ya vifaa, na hiyo 10% haiwezi kutushinda. 10% ya takriban bilioni 9 si ni kama milioni 900. Kwa hiyo hakuna sababu ya kuchelewesha huu mradi. Usanifu ukamilike mwezi huu kabla Januari kuisha, lakini wakati mnaendelea na hayo mwanze hatua za manunuzi. Na mkishampata mkandarasi tumtengee hizo 10% na mobilization ya vifaa tena inaweza ikaanza wakati manunuzi yanaendelea. Akishapatikana tu wakati tunaandaa kumlipa advance, basi mobilization ya vifaa ianze ili jeshi letu la wananchi Tanzania liendelee na jukumu lake la kuhakikisha mipaka ya nchi yetu inakuwa salama. Na tuwapongeze kwa kazi nzuri ambao wanaifanya. Pongeze Mheshimiwa Waziri wa Ulinzi, Mheshimiwa Waziri Dr. Taki Stergomena na CDF pamoja na makamanda wote kwa kazi nzuri ambao wanaifanya, na sisi agizo la Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu tutalitekeleza mara moja. Asanteni sana.